Dunia mzima baluliza Tambwe anakuwa ni jini anatoka kayulu kuya kupita kuingia mapicha ya watu. Sasa wakakuya kuona niliingia mpicha ya president. Sasa
Au watu maswali yakawa ni mengi sana. Mpaka picha rais.
basa ya rais. Sasa Tambwe alianza kwenda mpicha ya president ai, na leo mimi niko na manager Discover ni njo mwenyewe anasambilia pamoja na Akezenet.
Ndio ambaye anakusimamia kila kitu.
Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Shebana, nikukaribishe ukifuata kituo hiki ambacho huwa kinakupa update zote za kimichezo, za kiburudani na zile za kijamii ambazo huwa unazipata kila siku na watu maarufu ambao watu tunakutana nao mara kwa mara. Ni naye bana Tambwe, mmoja kati ya mtu ambaye ametrend siku za hivi karibuni na kuonekana kama superstar fulani ambaye ameibuka na kuweza kufahamika na watu wengi sana. E bana, huyu ni Tambwe, mmoja kati ya watu ambao kitu ambacho kilifanya mpaka anafahamika zaidi ilikuwa ni picha, baada ya kuonekana kwenye picha ya mtu bila mwenyewe kutarajia mwenye picha. Kwa hiyo ikawa kidogo kizungumkuti. Baadaye mtu akawa amelalamika sana kuhusiana na ile picha ambayo Tambwe aliweza kuonekana. Kitu kile kiliweza kuzua gumzo na maswali mengi sana. Baadaye Tambwe akaja kuwa ni mtu maarufu na sasa hivi amekwenda na anapata dili tofauti tofauti kutokana na umaarufu ambao amezidi kuupata. Bana Tambwe, habari za saizi?
Mzuri sana.
Upo salama?
Tunashukuru sana na mwamuko bien.
Tuko vizuri. Bana, waambie watazamaji wangu kwamba hii interview bana haukuvamia, tumekuita wenyewe.
Mimi ko bien. Nashukuru sana vile mnanitisha tena mnanipa heshima na mimi nashukuru sana. Kitu kenye mimi nataka kubaomba, na baomba kila siku mkuwe nyuma yetu, mkuwe mnatufuatilia mu vitu vyetu na tuone kitu kenye tunaweza kusaidia nchi yetu na sisi isaidie basani bote wa Bujumbura, bakomedie wote. Hivi tupo, mimi nakuwa maarufu. Nashukuru sana ni juu nchi yetu kuyua kuishi na watu na Mungu ndio anatufanya kuyua ni watu wadogo balifanya waliimba habakujulikanaka, sisi tunajulikana kwa gisi watu wanatuya vizuri na kuyua kuishi na watu na kenye kiko hapa sisi. Mimi kukua mpaka nishakuwa niko stari na yua mu vitu vyote niko na hivi leo nakuwa napata ma projet nakuwa nafanya ma publicité na kitu kenye kinakuwa kinatusaidia mukue karibu yetu na mukue kutonesha. Leo mimi niko na manager Discover ni njo mwenyewe anasambilia pamoja na Akezenet Landry Mugisha na kama mimi leo tuko ni watu njo wenye biko mbele yangu na njo banataka ni kuwa mtu mkubwa na mimi nijulikane dunia yote.
Ndio ambaye anakusimamia kila kitu. Okay. Okay. Kufanya wewe mtu mkubwa.
Na
Sasa bana Tambwe, kuna watu mpaka leo hii hapa wanashindwa kuelewa kile ambacho kilitokea kwenye ile picha ile ya mwanzo kabisa ukiwa na ndugu yako yule. Baada ya kuonekana kwenye ile picha ndio baadaye Tambwe ukawa maarufu.
Choro.
Lakini mpaka sasa hivi kuna watu mpaka leo hawajaamini lile tukio kwamba ni la kweli au ni tukio ambalo mlipanga nyinyi, wewe na Choro mlipanga lile tukio likatokea.
Sasa kitu kenye mimi naweza kukwambia, mimi depuis niko mtoto mdogo, sio vitu ya kupanga. Nilikuwa ni mtu na kwa ndipo niko na miaka 12 nilikuwa na kale ka system, nikaona hata mafamii au wajamaa wangu biko napiga picha Tambwe iko mpicha alitoka wapi? Anakuja kuharibisha mapicha yetu. Tena utakuwa huko ni picha huko na familia yako ya kukumbuka kesho. Eti Tambwe anakuja kuharibisha picha, anatoka wapi? Mpaka leo ile picha tulifanya mimi na Choro hatukuwa tulivipanga. Nasikia hatukuwa tulivipanga, vilikuwa ni vitu piko na ni mimi na Choro na Ziadi njoo tulifo balikuwa tuko tunapika, mimi nikapita pembeni yao, hatukupanga. Mi kupita Choro sasa akapika fujo, akasema Tambwe alipita hii picha. Unaona Tambwe fasi kwenu tutakutana na Tambwe tunashwana. Nikamwambia Choro, sasa Tushwane juu ya picha kweli. Mtu nilikuwa niko nafanya najipitia. Tambwe we idili ulikuwa unajua ya kuingia kwa hii picha. Mimi na ziadi tu kwa hapo. Sasa ulianza bilipita mimi kwamba mimi nilikuwa najipitia naenda. Sasa kichwa kyako kilionekana naye. Mpaka watu hawakukubali. Hata Tanzania, Rwanda, dunia mzima baluliza Tambwe anakuwa ni jini anatoka Kayulu kuya kupita kuingia mapicha ya watu. Sasa wakakuya kuona niliingia mpicha ya president. Sasa
Au sasa watu maswali yakawa ni mengi sana. Mpaka picha ya rais.
basa ya rais sasa Tambwe alianza kwenda mpicha ya president ai na president iko na nani na escort inachunga.
Na ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye picha yake pale?
Na mimi sonaona mwizi akienda kuiba naomba Mungu nisaidie nitoke mnyumba ya watu.
Okay.
Na mimi ndio vile nilikuwa nifanye nilikuwa ni rêve na mimi kwa hiyo Mungu anisaidie nipikake picha niende nibaki picha kwa president wa nchi. Juu nise Barundi ni baba yetu. Na Mungu alinisaidiaka bile vitu bikakuwa vizuri. Nikapiga picha. Batu bakaleta ma Facebook eti ilikuwa ni mamontage vitu akeza neti hawezi kupibiria kitu kama nani tena uchezeshe jina president.
Maneno.
Na mimi paka hivi njo leo nakuwa dunia mzima banakuwa wananipost, wanakuwa wanafanya nini ni juu ya ile picha na njo nakuwa
Na baada ya pale hakuna wale wa viongozi wa walinzi wa rais walikutafuta, labda ulifanya kitu ambacho hatukutegemea? Au?
sasa abakunitafuta bakanambia juu walikuwa wanaisha kuniyua mpaka ta na documentation wakamwambia eti ule njo kazi yake kuiba picha ya watu. Na president bilimfikia. Na mimi bikabidi mimi nilipiga picha na mtoto wa president.
Okay. Sasa hiyo ila ukuibia ulipiga moja vizuri tu.
Nilipiga mtoto wa president juu aliniita.
Okay.
Akanambia hivi, Tambwe unaweza kunisaidia home city home, unaweza kunisaidia tupige kapicha? Nikaenda kupiga kapicha nyuma yeye peke mtoto wa president.
Okay.
Sasa na yua kama alimfikishia mzeti, nilipiga picha na ule mwizi wa mapicha. Njo Tambwe.
Sawa sawa. Bana, nataka nijue sasa faida ambazo unazipata sasa hivi. Umeshakuwa mtu mkubwa, umekuwa mtu maarufu. Kitu gani ambacho sasa hivi inakusaidia?
Mimi kitu ambayo kenye kimenisaidia problemi, kitu kia kwanza nilishajenga jina.
Okay.
Nilishajenga jina na
Unaweza kumpokea au mtu au kama.
chunga. Nishajenga jina na kuwa maarufu dunia mzima. Na kama leo nakuwa napata hata makontra ya kufanya ma publicité. Hivi nilikuwa najua nilifanya ma publicité ya Finbank. Nifanya publicité ya East Carvel, nifanya publicité ya restaurant iko avenue nani hapa nani Nyakabiga.
Okay.
Nifanya publicité hivi nilikuwa napata na ndio Mungu iko ananisaidia vitu vinakuwa juu nilishajulikana, watu wanakuwa ma société fulani inakuwa ananiita.
Na Tambwe ni mtu wa aina gani? Tambwe uko na familia, una mke na watoto au Tambwe uko kama upo?
Ndio Tambwe mimi niko na watoto watatu na madami. Mimi naishi Mjabe Home City Home.
Home sweet home.
Na kama leo mimi najulikana leo maarufu bilianja kutokea mimi juu mimi kofana wa basketi. Na kama leo mimi basketi batu bote dunia juu dunia mzima inaniua niko fana wa basketi. Na kama leo mimi nakuwa maarufu tena bilipitie leo bananikuwa bananisupport ni juu ya basketi. Juu ya basketi leo niko maarufu basketi, leo mimi fana wa kwanza wa basketi.
Na unapenda timu gani?
Mimi timu yenyewe ni timu yangu ni Runani.
Urunani.
Home City Home, Runani ya Bastari, Runani njo ya kwetu Kujabe, na njo kwenye Runani inatoka Bwiza, Nyakabiga, Runani Home City Home njo mimi.
Home sweet home. Sasa. Nataka tumalizie swali la mwisho kuhusiana na familia yako. Naweza kusema watoto, mke au ndugu, wa baba wanakuchukuliaje kwa sasa hivi? Yani ni kama zamani au sasa hivi ikoje?
Na kama leo mimi nashukuru sana batoto wangu wanavikamata, banaweka makitu kile kiko kinaenda munjia nzuri. Munjia nzuri niona nikipata na bobo wanafaidika, banasoma. Nisikia banakuwa banabikamata, ni kawaida tu. Juu kazi ni mingi. Mzara wa kazi anakuwa maskini.
Kabisa.
Mimi ni kazi yangu mimi zamani nilikuwa natumika, nilikuwa declara.
Mpaka hivi niko naendelea kazi ya budekara mporo. Hii mimi ndio kazi yangu na batu bote wanaibiwa na kama niliingia na kwa mkomedi bakigingi bote tutumika loki bakigingi wanakuwa wampenda tutumike basare bote bakitoa makrip banapasha kunitia ndani juu banayua ule muziki upande sana. Mimi kukuniona leo tulipiga tulitoa nani mimi na Orege mimi na Orege napika muziki leo utatoka le 30 utatoka tuko na nani Bisusu Ikisusu
Kina Kiriku.
Kirukuna jija ndio benye tu niko ndani akaba bote hivi walikuwa wananitafuta juu ya nini muziki uendelee Tambwe kama imo ndani.
Sawa sawa. Bana, tunashukuru sana.
Na Farias na biko tunataka kutoa wengine na Farias.
Okay. Hongera sana bana.
Na mimi nashukuru sana na Mungu mtufuatilie sana maradio yetu ifaidike sana na tubasapoti mtusapoti. Na sisi tunashukuru sana. Merci sana na wasalimie bote wenye biko wanatufuata kwa hii dakika wote bafana wangu bote benye biko inje bote batufata na ma YouTube ma Facebook batusapoti. Na mimi nashukuru sana kwa gisi mnanipa nani.
Naam, bana ndugu mtazamaji bana wa Platform Show bana, huyu alikuwa ni Tambwe, mmoja kati ya watu ambao nimekwambia ni wazito sana kwa sasa hivi, wamekuwa wanatafutwa kama lulu kutokana na ule ukubwa walionao na mambo ambayo wanayafanya. Bana ni Tambwe, mimi sina la ziada. Mfano mtangazaji nyuma ya kamera unaye Jaden photographer ndiye ambaye anakupa vitu ambavyo unaviona kwenye screen yako.
Platform Show. Platform Show.